Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo tunakuletea hii dondoo kuhusu vita ya Afghanistan na pia kuweza kuyafahamu makundi ya watu wanaohama Afghanistan kuitoroka Taliban. Lazima uchambue kwamba kuna baadhi ya makundi ya watu wanaohama Afghanistan kuitoroka Taliban. Okay, naam. Huku Marekani na nchi nyingi za magharibi zikiharakisha kuwaondoa raia wake nchini Afghanistan baada ya kundi la Taliban kuteka mji mkuu wa Kabul na kuchukua madaraka, kuna makundi ambayo yameondoshwa ama watu kukimbia kutokana na hofu ya yale yanayoendelea baada ya Taliban kudhibiti nchi hiyo. Kwa hiyo makundi haya yamekuwa yakisakwa kwa udi na uvumba na Taliban wakiwaita wasaliti, kwani walikuwa wakiunga mkono operation ya Marekani na washirika wake katika kupambana na Taliban. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa umesema wapiganaji hao wamekuwa wakienda nyumba kwa nyumba kuwatafuta wanaolenga na kuzisitisha familia na kuzitishia familia zao. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa umesema wapiganaji hao wamekuwa wakienda nyumba kwa nyumba kuwatafuta wanaolenga na kuzitishia familia zao. Kundi hilo lenye msimamo mkali wa Kiislamu limejaribu kuwahakikishia wa Afghanistan tangu kutwaa madaraka na kuahidi hakutakuwa na kisasi. Kwa hiyo wanasiasa wanasemaje? Rais wa Afghanistan amekimbilia katika falme za Kiarabu. Na taifa hilo la Ghuba inasemaje? Bwana Ghani aliondoka Afghanistan wakati Taliban ilipoingia katika mji mkuu wa Kabul mwisho mwa wiki. Kwa hiyo Wizara ya Mambo ya Nje ya UAE ilisema nchi hiyo imemkaribisha Bwana Ghani na familia yake kwa misingi ya kibinadamu. Kwa hiyo akizungumza kwa njia ya video Jumatano, Bwana Ghani anakanusha kutoroka na akasema alikuwa ameenda kuzuia kile kilichoelezea kama janga kubwa. Kwa hiyo kwa sasa niko Emirates ili umwagaji damu na machafuko uzuiliwe. Kwa hiyo anasema kwamba kwa sasa yuko kule Emirates ili umwagaji damu na machafuko uzuiliwe. Alisema hivi sasa niko kwenye mazungumzo ya kurudi Afghanistan. Kwa hiyo Bwana Ghani pia alisema uvumi kwamba alikuwa amesafiri kwenda UAE na pesa nyingi hazina msingi wowote na ni uongo. Kwa hiyo kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 72 amekabiliwa na ukosoaji mkubwa kutoka kwa wanasiasa wengine wa Afghanistan kwa kuondoka nchini. Ananukuliwa, Mungu atamwajibisha na taifa pia itahukumu, alisema Abdul Abdullahi, mwenyekiti wa Baraza Kuu la Upatanisho wa Kitaifa la Afghanistan. Kwa hiyo wafanyakazi wa mashirika ya misaada, je, nao wanasemaje? Wafanyakazi wa mashirika ya misaada, watu ambao wamekimbia Afghanistan kwenda baada ya Taliban kuidhibiti nchi hiyo, wamesema juu ya unafuu walioupata. Kwa hiyo wanajeshi wa Uingereza wameendelea kuwahamisha raia wa Uingereza na wa Afghanistan wanaostahili baada ya waasi kuchukua udhibiti wa mji mkuu Kabul. Kwa hiyo mfanyakazi mmoja wa shirika la msaada wa Uingereza alisema alijisikia bahati kufanikiwa kuondoka, lakini alisema kwamba hatupaswi kusahau Afghanistan. Kitty Cheville, mfanyakazi wa misaada mwenye umri wa miaka 24, hapo katika habari picha kama ulivyomuona, kutoka Base Ngote huko Hampshire, aliondoka Kabul kupitia ndege ya uhamisho ya Uingereza Jumatatu asubuhi. Kwa hiyo alisema alikuwa akijua ni kwa jinsi gani alikuwa na bahati kubwa kutoka Afghanistan, wakati wengine pamoja na marafiki na wenzie walibaki wamekwama. Tulipokuwa tukienda huko mnamo majira ya saa 4, barabara zilijaa mamia ya familia za Afghanistan zikitarajia kutoka kwa njia fulani, aliliambia shirika la habari PA Media. Moja ya nyakati za kushangaza zaidi ilikuwa kuingia kwenye ndege bila kujua ni lini tutaweza kurudi au ni nini jiji litatazama na kujisikia wakati tulifanya. Kwa hiyo Bi Cheville alikuwa akifanya kazi huko Kabul tangu Septemba mwaka jana na shirika la Afghanaid, shirika lililosajiliwa la Uingereza ambalo linatetea haki za wanawake na hutoa maji safi na usafi wa mazingira wa Afghan. Okay, na habari picha kama unavyoiona hapo. Kwa hiyo sasa wakalimani nao walisemaje? Wakalimani ni sehemu ya makundi yaliyokuwa yakifanya kazi na Marekani wakati wa vita ya miaka 20 dhidi ya Taliban au wakalimani. Kwa hiyo karibu wakalimani 200 wa Afghanistan na familia zao wamewasili Marekani. Wa kwanza wa kundi la wa Afghan 2500 wakihamishwa wakati Taliban ilipokuwa ikidhibiti mji. Wakalimani wamepewa makazi yao chini ya mpango wa visa kwa wale ambao walifanya kazi na Marekani wakati wa vita vya miaka 20 na Talibani vilivyomalizika hivi karibuni. Kwa hiyo walifika alfajiri ya Ijumaa na kupelekwa kituo cha kijeshi cha Fort Lee huko Virginia. Okay, kama tunavyoona hapo habari picha wakalimani wakiweza kuwasili airport. Kwa hiyo katika taarifa yake, Rais wa Marekani Joe Biden alisema kuwasili kwao ni hatua muhimu na wa kwanza kati ya wengi wakati mamlaka ya Marekani inafanya kazi kuwahamisha wa Afghanistan wanaostahiki kutoka nchini kwao. Kwa hiyo wa Afghan wanaostahiki visa maalum ya wahamiaji SIV watasafirishwa ama kwenda Marekani, vituo vya Amerika nje ya nchi au nchi za tatu wakati wanakamilisha maombi yao. Kwa hiyo waliowasili hivi karibuni tayari wamekamilisha mchakato wa uhakiki. Kwa hiyo siku ya Alhamisi, Senate ya Marekani iliidhinisha zaidi ya dola bilioni 1, dola bilioni 1 kwa ajili ya uokoaji pamoja na malazi na usafiri. Je, wanamuziki wanasemaje? Huku wanawake nao na wasichana wakihofu hatua kutafuta riziki zao chini ya utawala mkali wa Taliban. Nyota maarufu wa pop nchini humo Aliana Saidi amethibitisha kutoroka kutoka Afghanistan. Saidi mwenye umri wa miaka 36 ambaye hivi karibuni alikuwa akiigiza kama jaji kwenye kipindi cha mashindano ya uimbaji kwenye runinga ya Afghanistan aliwaambia waandishi wa habari kwamba aliondoka kwa ndege ya mizigo ya Marekani siku ya Jumatano. Kwa hiyo mwimbaji huyo ni miongoni mwa wachache wanaopambana kutafuta usafiri ili kutoka nje ya Afghanistan. Kama unavyomuona hapo katika habari picha, tunamnukuu alisema kwamba mimi ni mzima na niko salama, na baada ya usiku kadhaa Usiosahaulika. Nimefika Doha, Qatar na ninasubiri safari yangu ya kurudi nyumbani Istanbul, Sayid aliyemwambia wafuasi wake wa milioni 1.3 wa Afghanistan, tovuti ya habari ya New York Post ili mnukuu. Kwa hiyo kutoka Doha aliendelea hadi Uturuki ambako anakaa wakati wote na mumewe Hasibu Saidi, mtayarishaji wa muziki wa Afghanistan. Kwa hiyo baada ya kufika nyumbani na akili na hisia zangu kurudi katika hali ya kawaida kutoka ulimwengu wa kutoamini na mshtuko, nini hadithi nyingi za kuwashirikisha, alisema katika ujumbe wake wa kihisia kwenye mtandao wa kijamii. Kwa hiyo jarida la Daily Mail inaripoti kwamba Saidi amekuwa mtetezi wa wazi wa jeshi la Afghanistan kabla ya jeshi la Marekani kujiondoa kutoka Afghanistan mapema mwezi huu baada ya kazi ya miaka 20. Kwa hiyo wanawake wengine mashuhuri wa Afghanistan hawajabahatika sana, pamoja na gavana wa wilaya ya Hazal Salim Mazal ambaye aliripotiwa kuwa kakamatwa Jumatano na wengi wakihofia Mazal ambaye alikosoa kundi la kigaidi wazi wazi anaweza kuuawa. Kwa hiyo hayo ndiyo yameweza kutokea huko nchini Afghanistan katika wiki hii na muendelezo wote. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuweza kuwajuzeni kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania. Kwa hiyo ni vita ya Afghanistan, kwamba yafahamu makundi ya watu wanaohama Afghanistan kuitoroka nchi ya Taliban. Basi usiache kunifuatilia, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe, basi uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Nawatakieni siku njema na asanteni sana.